Yes bwana, miongoni mwa vitu ambavyo tumezungumza bwana Macha, ilikuwa ni kuelekea dabi na kuzungumza namna ambavyo migogoro ilivyokuwepo ndani ya klabu ya Simba na hatimaye tukaona kwamba Simba amepoteza.
Ndio.
Baada ya dabi kumalizika, tumeona sajili za sehemu zote mbili, ligi kuu imefunguliwa rasmi bwana Macha, mtazamo wako kwanza baada ya kuona vikosi vyote viwili Simba na Yanga, unadhani tutaona yakijirudia yale yale mara sita sasa?
Ndio. Yanawezekana kabisa kujirejea yanawezekana kabisa kwa sababu qualities ambazo wako nazo Dar es Salaam Young Africans katika kipindi hiki ni quality kubwa zaidi ya quality ambayo Simba wako nayo. Ukitazama Simba wao jinsi ambavyo wanahitaji sasa hivi ni kutengeneza tu timu. Ukishakuwa na timu nzuri hata kama quality si kubwa unaweza kufanikiwa. Wameshawahi kufanya hivyo Liverpool ikiwa na wachezaji wa kawaida kabisa, lakini pia PSG msimu miwili mitatu iliyopita walikuwa na wachezaji wa kawaida kabisa ambao walicheza vizuri na baadaye watu wakaanza kuiona kumbe kuna quality ndani yake. Lakini kipindi wako kina Neymar, kina Mbappe, kina Lionel Messi, unataja watu wenye ubora mkubwa, walishindwa kupata mafanikio hasa yale ya klabu bingwa za Ulaya. Lakini kwa Simba wao wanaweza kujaribu kutengeneza timu, kikosi, unakuwa na kikosi imara tu ambacho kila mchezo kinakupa matokeo, unaweza kubadilisha upepo, lakini pia unaweza kuchallenge ubingwa. Kwa Dar es Salaam Young Africans huwezi kuona sehemu gani anaweza kupata uzito sana, labda kwa sababu bado hatujaikiona kikosi cha Azam jinsi kilivyo, lakini pia tumeweza kuona katika mechi za kirafiki kwa Singida ambao ndio watu wa karibu karibu, TRA ambao nao pia imesajili wachezaji wengi nyota wengine wa zamani, lakini pia urejeo wa Polisi Tanzania, kikosi cha JKT Tanzania ambao vyote vilifanya vizuri katika msimu uliopita. Labda unataka kuweka labda kama kunawezekana ukapatikana ushindani fulani hivi, lakini si ule ushindani wa moja kwa moja kwamba unaenda kumzuia Dar es Salaam Young Africans. Kwanza sasa hivi zinazovuma na kitu ambacho kipo kinatajwa na hata mimi taarifa nilizonazo almost deal done ya Aziz Ki ndo yale yale ambayo kipindi cha Aziz Ki watu anapiga mashuti anaingia kwenye goli, mtu anasema GSM ananunua mechi. Ni kwa sababu ya ubora aliokuwa nao Aziz Ki. Tangu ameondoka Aziz Ki jina lake kama vile limefifia, lakini sasa anatajwa kurejea tena, na sehemu ambayo ilimtambulisha vizuri Aziz Ki ni Dar es Salaam Young Africans, na amefanya makubwa sana katika kipindi chake ambapo alipokuwa hapa Tanzania. Mfungaji bora, ameweza kuwa mchezaji bora, ameweza kuwa MVP, akibeba tuzo nyingi tu katika msimu mmoja. Kwa hiyo kwa maana hiyo unaweza kuona kwamba kikosi cha Dar es Salaam Young Africans bado hakijaisha kwenye kutengenezwa na bado kina target kubwa zaidi ya hapa Tanzania. Ukiangalia hivyo unapata tafsiri kubwa kabisa kwamba kwa ndani inawezekana hakukawa hakuna mbabe zaidi yake, lakini kwa nje ndio unaweza kuona kwamba anaweza kukutana na upinzani mkubwa, lakini pia anaweza kwenda kuchallenge na yeye kufika hatua ya robo finali, kufika hatua nusu finali na hata wakati mwingine kubeba ubingwa wa michuano ya klabu bingwa kwa kikosi ambacho yuko nacho sasa hivi. Na ukirejea kwa nyuma unaona almost hiyo deal ya wachezaji wengine nyota unaiona kama vile inaweza kufanikiwa, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna watu wameshaweka zaidi ya dola milioni 1 na kitu hivi, huku Dar es Salaam Young Africans wakitoa thamani halisi kwamba wanahitaji kama bilioni 3 hivi na ushare wa kumwacha mchezaji kinda kabisa Starboy Allan Okello. Yote hayo unayaona kwenye mazingira ya ubora wa Dar es Salaam Young Africans, maana hata watu wengine wanatamani kuja kutaka kuchukua wachezaji katika kikosi chao ambao thamani yao iko kubwa sana. Maana yake quality zilizopo Dar es Salaam Young Africans sio quality ndogo. Kocha Manqoba Mngqithi yeye anachokihitaji sasa hivi ni kujaribu kushape kuwa na first 11 ambayo itakuwa inampa matokeo ya ushindi katika kila mchezo, lakini pia anachokihitaji kwenye benchi lake la ufundi bado kubakia na watu ambao wana quality sawa na wale ambao watakuwa wanaanza nao kwenye 11. Sasa ukitazama hiyo unaweza kuiona kwamba wachezaji wanaoanza Na wachezaji walio katika eneo la benchi ni wachezaji ambao karibu asilimia kubwa wanafanana kwenye uwezo, wanafanana kwenye namna ya kiuchezaji na wana uwezo mkubwa sana wa kupambana. Kwa hiyo na ukubwa wa mashindano yalipo mengi, unamuona kocha wa Yanga akiwa na advantage kubwa zaidi ya wachezaji wengi katika eneo lake ambao anaweza kuwatumia katika kila mchezo na kuendelea kulinda. Na tafsiri ya kwanza tayari imeshaonekana pale visiwani Zanzibar, mechi kubwa dhidi ya watani Dar es Salaam Young Africans, mechi yake ya kwanza ya kimashindano kubwa kabisa, anachukua ubingwa ikiwa mechi hiyo hiyo ya kwanza. Kwa hiyo namuona kwamba anaweza kufanikiwa kutetea mara ya sita, na Simba wajipange, labda wasiwe, ngoja niweke vizuri ili wanielewe watu wa Simba. Simba kama wanataka ubingwa wasikae kujifananisha na Dar es Salaam Young Africans. Wasikae kabisa kujifananisha na Dar es Salaam Young Africans. Wakiendelea kujifananisha wao ni sawa na Dar es Salaam Young Africans au wao ni zaidi ya Dar es Salaam Young Africans, wataendelea kupotea siku hadi siku. Na zaidi ya migogoro ambayo inaendelea nje, maana yake kwenye eneo la usaliti ndani yao litakuwa kubwa sana, kiasi ambacho hata katika michezo midogo ambayo hiyo wakiitumia vizuri wanaweza kuchallenge ubingwa, lakini sasa hadi katika michezo hiyo midogo kitakachotokea ni kwamba wanakwenda kuipoteza hata hiyo michezo midogo. Mechi ya kwanza ngumu dhidi ya Kagera Sugar si nyepesi, ingawa kocha wao wa Kagera Sugar ameshawahi kuitumikia Simba, Juma Kaseja amefanya makubwa sana, lakini si nyepesi. Kagera Sugar ina wachezaji wengi nyota wazuri wazuri mno, alafu wako nyumbani kwao, na imekuwa katika historia nyingi Simba anapokwenda Kagera kupata matokeo imekuwa ni mtihani, iwe ya misimu ile na hata hii ya misimu wa sasa ambao wamerejea tena kwenye ligi.
Nikiongeza swali hili kwamba Kaseja ndio kocha wa Kagera na Julio ni kocha pia, lakini alizungumza kwamba ana mapenzi na Simba.
Ndio
Huoni Kaseja kucheza Simba na Kagera kukutana na Simba, huoni kuna sitofahamu mwingine hapo, interest ikaonekana?
ukiweka interest ya kimahusiano utaiacha professionalism. Professionalism ya kwake ya Juma Kaseja, yeye ni coach ambaye amepewa malengo ya kuhakikisha kwamba klabu ya Kagera Sugar haishuki tena daraja msimu huu, kwa sababu timu inatumia gharama nyingi sana, na kama unaanza vibaya katika mchezo wako wa kwanza, maana yake unatengeneza mazingira magumu kwenda katika michezo itakayofuata. Ingawa huwa wanajipa moyo sana wanapokutana hivi vilabu vikubwa viwili Simba na Yanga, wanajipa moyo kwa maana hata kama wakifungwa na Simba si jambo la kushangaa, kwa sababu ni jambo la kawaida. Na katika hilo wengi wanaacha kutengeneza mipango mizuri ya kuwakaba hawa au ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi, wakiamini kwamba hii ni team giant kubwa, au wakati mwingine ndo hizo unatengeneza labda ushabiki. Lakini hata hivi vilabu viwili vikubwa vinajua hata kama pale kuna mchezaji ama kuna kocha alishawahi kuwa na ule ushabiki au ana vinasaba na sisi, yani mfano na sisi either Yanga au Simba, wenyewe wanafikiri kwamba haitakuwa mechi nyepesi, kwa sababu kwanza anaijua timu, anajua madhaifu, lakini pia anajua njia gani apite ili naye aweze kupata matokeo. Sasa ni namna gani wanatumia? Wakiacha professionalism, wakiacha makocha hao wataingia kwenye huo ushabiki, alafu sasa wataingia kwenye zile kesi ambazo tunasema za upangaji wa matokeo, na sisi hatuamini katika hilo. Kwa hiyo tunachotamani kukiona, Juma Kaseja anabaki kwenye professionalism yake, anacheza, anaandaa mpango mzuri wa mechi ili apate matokeo ya ushindi, lakini pia hata kama atakosa matokeo ya ushindi, ila ushindani ndani ya mchezo unaonekana, na hata 90% anaweza kupata hayo matokeo ya ushindi, ama akipata sare, ama hata akipoteza, watu wataona kabisa kwamba amepoteza, lakini alionyesha ushindani.
Macha nikikupa Simba sasa hivi uwe kocha, nini ambacho kikifanya ili uweze kufanya vizuri na kuleta ushindani?
Kwa quality ambazo Simba wako nazo, kitu changu kikubwa kabisa mimi kama mwanzoni nilivyosema, sitaki kujifananisha na Dar es Salaam Young Africans. Nisingejifananisha kwanza na Dar es Salaam Young Africans, alafu ningekuwa na mipango madhubuti, mpango madhubuti wa kila mchezo ambao uko nje na Dar es Salaam Young Africans, sio wa kwao wa Yanga, wa kwangu, Dhidi ya timu yoyote nitakayokwenda kukutana nayo nihakikishe nabeba alama tatu. Nikirejea kwenye michezo miwili ambayo itatupa tafsiri nani anaweza kuwa bingwa katika michezo hiyo, naitafuta aidha sare na ikibahatika nitoke na ushindi. Hiyo itakuwa plani yangu nzuri ya kwanza ya kuhakikisha kwamba napata matokeo. Sasa namna gani nakiunda kikosi, ni namna gani nacheza formation zile, na namna gani naingia kwenye kila mchezo ili kupata matokeo, ni kuhakikisha kwamba kila mchezo nitakaocheza nisikose alama tatu na magoli yasiyopungua matatu, ili kutengeneza difference ya magoli matatu, lakini pia difference ya goals za kufunga na kufungwa, lakini pia niwe na uhakika wa kila mchezo alama tatu, afu tukibakisha zile alama sita tuzipambanie mimi na yeye, si ndio eh?
Wachezaji hawa walikuwa Simba.
Kwa wachezaji hawa waliokuwepo Simba. Kwa nini? Kwanza nina mfano, maanake hapo umenipa mfano, sije nikaonekana kama sasa ndio shabiki wa hizi timu. Umenipa mfano Simba ili niwe bingwa. Nina wachezaji hao hao, kuna Dumbia, si kuna nani, kuna nani, Dumbia ndio mshambuliaji wangu mbele, lakini mimi siwezi kuanza naye Dumbia kama ambavyo huko nyuma amekuwa akitumika kwa maneno ambayo sasa hivi yuko nayo. Ningempunguzia hiyo pressure, nimpe nafasi ya kuingia kwenye kikosi taratibu taratibu, nimpunguzie kwanza pressure, nianze na basic yangu ya kikosi kilichopita. Nilichomaliza nacho msimu ni basic nzuri sana ya kwenda nayo, alafu nikawa naingiza maingizo machache machache kutokana na wachezaji ambao nimewasajili. Si kwa maana ya kwamba hawana ubora wale wachezaji wachache. Nataka nisitoke kwenye formality yangu ya uchezaji, lakini pia nataka nisitoke kwenye mpango wangu niliomaliza nao, ulikuwa na faida sana mpaka dakika ya mwisho ulinipa nafasi ya kujua aidha ni mimi ama ni mtani anaweza kupata ubingwa. Kwa hiyo katika ile naianza nayo nikienda kutazama msimu kwa raundi ya kwanza, ili raundi ya pili nikija najua kabisa kwamba kuna hawa ambao niliwasajili ili waniongezee nguvu walishindwa, sasa nitafute wengine wakati wa dirisha dogo niongeze tena nguvu ili niende kumaliza msimu na pengine nikawa bingwa. Sasa katika michezo miwili ambayo ni mizito, siwezi kwenda kwa kujilipua, ambao ni mchezo wa Dar es Salaam Young Africans na mchezo wa pili, wa kwanza wa nyumbani na wa pili wa nyumbani. Siwezi kwenda kwa kujilipua, lazima niende nikiwa na akili ya mind, yani defensive mind. Lazima niende na hiyo akili ya kujilinda kwanza, then nitakuwa na sehemu ya mpango wa pili wa kuhakikisha kwamba mimi naingia kama underdog ili nipate nafasi ya kumheshimu mpinzani na kupata matokeo ya ushindi. Na inawezekana sana katika hilo, inawezekana sana.
Swali langu la mwisho, Yanga kwa Lindi ana kibarua kizito ligi kuu, mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya NBC.
Ndio. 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 Yanga kwa sasa,
Kikosi chake una lipi la kuzungumza?
Yanga kwa sasa hana mpinzani.
Yanga Unaungana na kauli ya GSM kwamba Yanga bingwa?
Hana mpinzani. Yanga hana mpinzani.
Yanga bingwa.
Yule mzee wakati anasema hivyo Yanga bingwa, watu wanamuona kama vile masiala masiala au kama vile anachekesha, afu yeye mwenyewe anasema Yanga bingwa anacheka. Unajua kama vile watu wanamuona kama vile yani kama vile yani yule anatania tania si au anamuona kama vile yani anaota vile anavyosema, lakini ile tamko tu la kusema Yanga bingwa, maana yake kuna kitu kikubwa sana anakipeleka kwenye kikosi, anapeleka kwa mashabiki, anapeleka kwenye uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Kitu kikubwa sana. Na hicho kitu ndicho ambacho kinaendelea kuzungumza siku zote kwenye akili ya GSM mwenyewe, kwenye akili ya Rais Engineer Hersi Said, kwenye management yake ambayo ni kamati ya utendaji inazungumza, lakini pia kwa kocha, benchi la ufundi inazungumza, kwa wachezaji na hata kwenye like ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Inazungumza kitu, na hicho kitu kinaendelea kujijenga siku zote, na ubingwa hauwezi kukauka kwa sababu tayari huwa wanajinenea mazuri. Lakini angalia upande wa pili sasa hivi wananena nini? Aondoke, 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 aondoke. Hawazungumzi kuhusu ubingwa tena. Aondoke, aondoke, abaki, aondoke. Sasa hiyo huwezi kukaa kusema kila siku ndani kule hawaelewani, sio hapana, sisi hatupate matokeo. Hiyo vitu vyote vinaendelea kujenga kutokuiamini timu.
Unazungumza kuhusiana na Dumbia, Dumbia yule atupishe, atupishe. Mnazungumza kitu ambacho mnajikwamisha wenyewe, lakini kauli moja, Yanga bingwa mwakani tena. Fikiria na kuja nayo hiyo hali kama mwakani tena, watu wanabeba nini yani kichwani kinakuja? Lazima mapambano yaendelee, lazima kitu kionekane, lazima wachezaji wahakikishe mwakani tena kweli inafanikiwa, sio kirahisi. Hivyo ni vitu ambavyo psychology vinawabeba sana Dar es Salaam Young Africans, na ndio maana unawaona wala hawachelewi katika yale makusudi ambayo wanayatamani. Kwa hiyo kwa mechi na Namungo, ndugu zetu wa Southern Killers wa pamoja na maingizo kadhaa waliowahi kuyaingiza, wachezaji wengi wapya wageni, lakini pia kuna wachezaji wengi sana ambao wameshatumika pia kwenye ligi kuu kwa kipindi fulani, japokuwa hawakuwa katika ubora wa kiasi kile, wamepelekwa kule kwa Namungo. Huwezi kuiona kwamba inaweza kuwa na uzito huo wa kumzuia Dar es Salaam Young Africans asipate matokeo kama Yanga anahitaji matokeo ya ushindi. Yani hakuna mtu wa kumzuia kwa sasa hivi. Kama Simba ameshindwa, Namungo nani?